Ya Clouds TV, asante sana kwa sababu umechagua kuwa na sisi tangu saa 1:30 za usiku, na asante kwa Harris Kapiga ambaye ametupitisha vyema kwenye chakula cha kihabari pale kwenye rada. Karibu sana. Mimi naitwa Aziza Malik Kolabo na kijana kutokea TNG Tanga.
Nipo hapa.
Umuonapo jambo lipo Ali Kashmir, lakini kutoka Moro Town, Morogoro. Hivi ni Moro Town au ndo aje anibamize sasa hivi? Ifakara au Kilombero.
Bonde la Mto Kilombero.
Yes, mkulima wa Morogoro Farahani Kiham pia yuko hapa.
Oh yes.
Kolabo ya watu watatu leo mpaka 3 kamili itakuwa ni time yetu ya kuweka nukta. Karibu sana na asante kwa sababu umechagua Clouds TV na asante kwa sababu umeungana na Central ya leo ya tarehe 11 mwezi wa 11 2024.
Alright, wakati pia unajiandaa kupata hiki cha maarifa yenye tija zaidi, kwa maana kikao ukiwa ni mjumbe, nikukumbusha kwamba tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 2024 tunakwenda kuacha alama na kuondoa lawama, kwa maana ya kupiga kura, kuchukua maamuzi raia faidike na si kuchukua maamuzi raia teseke. Hili ni jukumu la kila Mtanzania kumchagua kiongozi ambaye anastahili kwenye mtaa, kijiji ama kitongoji husika. Lakini cha msingi na muhimu ni wewe kusikiliza sera. Na Waswahili wanasema upo wakati ambao kiongozi atapanda, lakini kushuka ndio itakuwa ni ngoma, kwa sababu pengine miaka 5 haikumtosheleza kufanya yale ambayo yenye tija kwako. Sasa wakati ni huu kufanya maamuzi na kuangalia zile sera anazoenda kujinadi nazo siku mbili kabla ya uchaguzi, ambapo kimsingi zitakupa nafasi ya wewe kuweza kuangalia nani ambaye anastahili kwa maana ya uwakilishi wa chama fulani. Kwa hiyo hakikisha unatambua thamani ya kura yako, kwa sababu ndio itakuwa ni future ya kitaa. Vijana wanatajwa kuwa ni wafanya maamuzi kulingana na idadi ya watu. Uzuri leo tuko na kamishna wa TAHLISO, tuko na marais, tutajadili mengi pia kwenye nafasi zao za uongozi na namna ambavyo wanashiriki pia kwenye mchakato kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa ili waweze kutengeneza future iliyo bora zaidi.
Kura yangu future ya kitaa, naamini Farahani ulikotokea kwema. Vipi harakati za kuelekea uchaguzi zinaendaje huko?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anaweka wepesi. Nafikiri zoezi liko vizuri. Watu wameshajiandikisha, wagombea wamechukua fomu, wamerejesha fomu. Hicho ni kitu kikubwa sana, japo changamoto zipo ambazo zinaweza zikasoviwa na zipo kwenye mchakato wa kusoviwa, lakini so far so good, watu wapo katika lane nzuri kusubiri kuona namna gani ambavyo siku 10 na kadhaa zilizosalia, kuona namna gani ambavyo watu wataenda kupiga kura kuamua kesho yao, kwa sababu maamuzi yanaanzia kwenye local government, kwa maana ya serikali za mitaa.
Kabisa.
Na ni huku ambapo tunatengeneza wawakilishi ama tunatengeneza timu ambayo itaenda kupambana ama itaenda kuhakikisha kwamba nchi ama eneo lako namna gani ambavyo inaweza likanufaika. Mwenyekiti wa mtaa ni mtu muhimu sana, mjumbe ni mtu muhimu sana, kwa sababu ni kutokea pale, kutoka pale ngazi ya kijiji, ngazi ya mtaa, utaenda ngazi ya kata, tarafa, wilaya, jimbo, mkoa, kanda, mwisho wa siku ni taifa. Kwa hiyo central government inapata majibu ama inapata msukumo kutokea huku chini, ambapo ni sehemu ya msingi zaidi. Kwa hiyo watu wasidharau, utakiwa umejiandikisha, kapige kura, una nia, una vision kwamba na uwezo wa kubadili kitu kwenye hili taifa. Kwa saa ni huu kwamba umeshachukua fomu, subiri kuona namna gani ambavyo watu wanaweza wakakuchagua, na ikishindikana hujachaguliwa ndo demokrasia.
Kabisa.
Demokrasia maana yake kuna kuchagua na kuchaguliwa, lakini pia kuna kushinda na kupoteza.
Na kushindwa.
Kwa hiyo mwisho siku ni mchakato mzuri, na naamini Watanzania wanafuatilia kwa umakini. Kwa sasa hatuwezi kuchagiza chochote zaidi ni kuhamasisha watu wakapige kura, kwa sababu ndo mchakato ambao unasubiriwa kwa sasa.
Siku 16 zimesalia. Hivi wakaka mna utaratibu wa kuambiana I miss you?
Hapana.
Au kikao cha mwisho ukuwepo wewe?
Kikao cha mwisho pamoja na kwamba sijakuwepo, lakini utaratibu ni ngumu. Yaani ni ngumu.
Yo, I miss you jamani. I miss you Farahani.
Thank you very much. Yeah, thank you.
Yeah.
Though
Hivi mwanangu mimi nikikwambia unaipokea? Wa mwanangu I miss you.
Wewe kikao cha mwisho ukuwepo.
ukiniambia I miss you. Mimi so I miss you tu. Mimi hata mtu akiniambia mambo inabidi amalize na mambo vipi.
Mambo vipi?
Yaani mwanaume mwenzangu akiniambia tu mambo, kiukweli huwa nasoma alafu naumia
Okay.
I miss you.
moyoni.
Kwanza hata inavyo sound.
I miss you.
Sawa.
Sio kweli.
Yes.
Sema nimekukumbuka mwanangu, hiyo sawa. Hiyo
Mnyama mwanangu
Lakini inapokuwa
amalize.
nimekukumbuka.
Kiingereza.
Inakaa vibaya sana. I love you.
Kitu I miss you buddy, whatever
Unajua I love you I love you. Ah, hapana.
Sawa.
Bana.
Okay.
Unajua mambo haya Aziza.
Basi fikiria mbali sana.
Karibu sana. Ni wasaa wa tochi sasa.
Ah, ndo mambo ya tupa hayo alikosea, aliambia boss kamtumia message kamwambia baadaye kumwambia poa boss kaandika oa boss.
Kasauti. Sawa, tunaenda kwenye tochi sasa. Na muda huu ndio tunauendea kuja mwaka wa mbele ambapo makachero wa taifa tupo hapa na marais wa vyuo vikuu 6 vya Tanzania. Jambo kubwa tunalojadili hapa ni maisha ya vijana wa mwaka wa kwanza vyuoni, tukiwa tunafahamu kuwa mwaka mpya wa masomo kwenye vyuo vikuu umeanza rasmi. Nafasi marais hawa ni ipi nafasi yao? Wanawasemeaje wanafunzi wa mwaka wa kwanza kukamilika future mbeleni, na sababu ya vyuo vikuu kuna changamoto nyingi zinazowakabili wanafunzi hawa. Wapo hapa marais kutoka vyuo vikuu vya UDSM, TIA, jamani waheshimiwa marais, NIT, Kampala International University, IFM na mwakilishi kutoka TAHLISO. Kwa muda huu sasa tuwakaribishe Tivoni na kitivo hakika kimesheheni.
Makofi ya mihazi tafadhali. Na unajua unapobahatika, kwa sababu bahati inaendana na juhudi pia, kuwa kiongozi kwa kuaminiwa na wanafunzi zaidi hata ya 1000 pengine au 100, na ukiangalia hata viongozi wetu wakubwa wa kinchi wa taasisi mbali, ukifuatilia historia zao utasikia nishakuwa waziri mkuu chuo fulani, nishakuwa rais chuo fulani. Kwa hiyo tutegemee mazuri kwa vijana ambao wameaminiwa na wanafunzi wenzao. Jipigeni makofi tafadhali. All right.
Tunao furaha kuwa na nyinyi leo. Natamani kabla tujaendelea zaidi, basi kwa haraka haraka tujitambulishe ili tunapoanza stori zetu tuwe tunafahamiana zaidi. Karibu.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Sixbert Samuel, ni kamishna wa michezo, sanaa na utamaduni TAHLISO, na mnasoma chuo cha Mbeya University kutokea Mbeya pale. Nashukuru sana.
Yeah. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Jina langu naitwa Stavis Sweetbat Alkadi, ni rais wa serikali ya wanafunzi katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, au kwa maana nyingine tunaita chuo chenye ndege ya East Africa Mashariki. Naam, naam.
Karibu.
Asante sana.
Yeah, asante sana. Mimi naitwa Daudi Masunga Machaba, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Kimataifa Kampala. Chuo pekee ambacho ni cha kimataifa Tanzania. Kinaitwa Kampala International University in Tanzania.
Hello.
Yes.
Mwamba ngoma hiyo
Kabisa, karibu.
Kwa jina langu kamili naitwa Mr. Charles Kaisam Masero, rais wa serikali ya wanafunzi TIA 2024 2025.
Okay.
Karibu sana TIA.
Asante.
Sana.
Karibu.
Asante. Jina langu naitwa Tyson Lucas Kuigendaho, mwanafunzi wa mwaka wa tatu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndiye rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam 2024 2025, chuo pekee chenye wanafunzi wengi wote Afrika na East Africa. Kwa hiyo
Chuo cha ndoto za watu wengi hicho.
Yes.
Jamani. Watu wa Dar es Salaam.
Sawa.
Makofi inabidi yapigwe kwa wote wa kimataifa.
Kwa rais wangu.
Karibu.
Asante sana. Ninaitwa Fabian Cornelius Mkondo. Ni rais wa serikali ya wanafunzi IFM, chuo pekee ambacho tunasimamia fedha na tuko karibu na Ikulu.
Hapo utasemaje hapo?
Utaja IFM nimeumia, kuna mwanamke aliniumiza vibaya sana IFM.
Pelekea rais kabla bado yuko chuo.
Niliumizwa vibaya sana pale IFM.
Hilo limefika kabisa.
Atakuwa kashaondoka chuoni muda mrefu sana.
Kaondoka miaka mingi kiukweli. Tena tulivyomaliza tu vyuo pale akaniambia sasa tumemaliza kila mtu ashike 50 zake.
Kaka mtu mwenyewe ushasikia anasoma wapi? Kwenye chuo cha usimamizi wa nini?
Kwa fedha.
Na Mungu alivyokuwa wa ajabu hajampa laana yoyote. Yuko benki sasa hivi. Kwa ni mateso yale yale yanaendelea.
Na anakutazama sasa hivi.
Ni mateso tu kaka unaambiwa.
Okay. Karibuni sana jamani.
Kila nikiomba wapi?
Yaani huyu bwana Inabidi kuna siku tuandike majina.
Aumii mheshimiwa.
Waraka wa wazi.
Acha haraka tuorodheshe idadi, maana kila sekta kuna aliyekuwa mchumba wake. Ushangaa idadi inavuka 400 na kuendelea. Sawa jamani, ndugu zetu, karibuni sana Central. Kitivo hiki ni cha amani, ni Central ya kupiga story na kuyafahamu mengi kutokea vyuoni. Ndoto za watu wengi sana ziko kusikia mtu anatoka Kampala University of yeah, jamani.
Watu wa university. Waheshimiwa marais, najua mnapitia mambo mengi sana huko vyuoni, lakini pia kuwaongoza watu ambao wametoka kila mtu kwenye kada mbalimbali na kila mtu ana namna yake ambayo anatamani kuwa, na kila mtu ana namna ambavyo anatoka kwao, akija huku pia anakutana na mengine, mambo ni hivyo.
Muhimu.
Yaani kuwaongoza watu ambao kwenye harakati za kutaka kubadilisha. Nadhani mnanielewa. Ukija chuoni kwa mara ya kwanza, kitu gani ambacho unapaswa kukizingatia?
Naam.
Waheshimiwa marais, karibuni.
Kama tuanze na kamishna, ambaye kimsingi atatueleza pia umoja wa hivi.
Tuanze na kamishna. Na kamishna pia tuambie, yani kamishna kazi yake na nini, afu tuambie kuhusiana na hilo.
Naam, nashukuru sana. Ni kwamba unavyokuwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, yani kitu cha kwanza ambacho unahitajika kwanza ukifahamu chuoni ni mazingira yake jinsi yalivyo, utaratibu na uongozi jinsi ulivyo na sheria zake. Kwahiyo ukishajua haya majukumu yote, utajua kwamba mimi ni jambo gani ninalohitaji kulifanya nikifika chuoni. Ndio unakuta mara nyingi tunakuwa na utaratibu ambao upo katika vyuo vyote wa kuwapokea wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Na mara nyingi tunakuwa tukishirikiana serikali za wanafunzi na uongozi wa chuo, kwamba mwanafunzi anapofika chuoni kwanza aelekezwe majukumu yaliyopo chuoni, mazingira yakoje, na afanye utaratibu gani wa kusajili hapo chuoni ili aweze kuendelea na majukumu mengine. Kwa jambo la kwanza ni kujua mazingira na udhibiti wote uliopo hapo chuoni. Ndio.
Mheshimiwa Rais, nikija chuoni kwa mara ya kwanza sijui chochote, yani sijui, maana kiukweli nazungumza hivi kwa sababu tumekuwa tunaona pia hata kupitia mitandao ya kijamii ndio ambavyo watu wa mwaka wa kwanza kuna namna watu wanawachukulia.
Naam. Yeah.
Utaona like hujasikia kengele ya chakula wewe kweli chuoni na kengele ya chakula.
Hususan kwa NIT, right?
Naam, NIT.
Yes. Mwaka wa kwanza akija chuoni, nani ametuambia hapa kamishna, lakini natamani kutoka kwako kama rais. Nyinyi ndio viongozi ambao tunategemea ndio viongozi wakubwa pale chuoni, ukiachilia viongozi wa chuo, wakuu wa chuo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kitu gani ambacho inabidi akifahamu kuhusiana na swala zima la uongozi ambao unamuongoza? Amuone nani, aanzeje? Kwa sababu hapa katupitisha kwenye kitu ambacho inabidi aje nacho. Lakini nimekuja chuoni sijui ni face nani, ndio mara ya kwanza, bado tuna ule uoga wenyewe, kamba ya mguuni.
Yeah. Ni kweli.
Yes.
Asante sana. Kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza kama tunavyofahamu kwamba wanakuwa ni wageni kwenye chuo hicho, lakini kila serikali inakuwa na viongozi wake, kwa maana kwamba baraza la mawaziri kuanzia juu mpaka chini. Kwa hiyo hao huwa hapo responsible kwa ajili ya kuwafanya wanafunzi wawe rhythm na ile environment husika kwenye chuo husika. Yaani kwamba hapa husika kwamba tayari mimi nikuwepo toka hapo. Atakuwa ataelekezwa ABCs, nini cha kufanya, huyu inabidi u contact naye vipi. Lakini pia kama ilivyo ada huwa tunafanya orientation ambayo sisi marais wa vyuo vyote tunafanya orientation, kwa maana kwamba kwa path through wale wanafunzi wajue kwamba hapa kuna nini, inabidi niende na vipi, sheria za hapa, kwa ajili ya kuepukana pia na changamoto za utapeli, kwa sababu hapa ni Dar es Salaam. Wanafunzi wengi watoka wapi huko mikoani ndani ndani huko, kwa hiyo inakuwa pia ni changamoto yeye kuzoea mazingira ya Dar es Salaam. Na kama tunavyojua kwamba wanafunzi wengi huwa wa mikoani huwa tunapenda sana kusomea Dar es Salaam. Hata kama utasoma kozi ambayo haieleweki, ila tu ukishasoma Dar es Salaam kwako kidogo inakuwa na credit kwa wale watu ambao wameacha kule. Kwa hiyo sisi watu tuna play part kuhakikisha kwamba wanafunzi wa mwaka wa kwanza basi wanajua kwamba hiki chuo unachoenda na mazingira yako vipi, ili kuepukana pia na changamoto ambazo zinaweza kujitokeza kwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, ili pia kuendelea na mazingira, kuyavaa mazingira kwa mwanafunzi pia kamili.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio tunachokifanya zaidi.
Karibu Bwana Alikele.
Sawa, mimi na vitu viwili ambavyo natamani kuvifahamu na mengineyo ambayo tutayafahamu baadaye. Lakini ninyi ni marais ambao mmeaminiwa na wanafunzi. Moja kundi kubwa la watu ambao wanaingia kwa pamoja ni kwenye kila mwaka wa masomo husika, unakuta ni ule mwaka wa kwanza wanafunzi, na mara kadhaa kumekuwa kuna changamoto ya wazazi ama hata marafiki wengine wakiona kwamba huyu hakuingia hivi chuoni lakini amebadilika, japo ni tabia ya mtu binafsi. Lakini wanafunzi tunakaa tunaambiana ama mnaambiana. Ushiriki wa viongozi kwa ninyi marais ni upi katika kuhakikisha kwamba weledi wa wanafunzi ambao wanaingia chuoni, mabadiliko yao hayawafanyi waweze kutoka kwenye ule muktadha wa maisha yao ambayo kukumbushana walipotokea na vitu vingine?
Yes, mimi naweza kusema cha kwanza kabisa wajibu wetu kama viongozi ni kuhakikisha usalama wa wanafunzi wanapokuwa chuoni.
Mwenzangu amezungumza hapa mwanzoni kwamba kwenye kila chuo kuna viongozi wa serikali ya wanafunzi ambaye rais ndio kama anakuwa anaongoza ile kamati yake na viongozi wenzake. Na rais anakuwa msimamizi wa kuhakikisha zile shughuli zote zinazohusiana na orientation na jinsi ambavyo wanafunzi wanatakiwa wajue mazingira ya chuo, kila pembe ya chuo, lakini pia kuwa orient pia zile sheria na taratibu za chuo kwamba hapa tunasema do and don't. Kwa zile do and don't mara nyingi zinatolewa na serikali ya wanafunzi kwa wanafunzi, na kuna university regulations wanapewa pia. Na kwa sababu hiyo sisi tunakuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba kwenye academics wanakuwa vizuri, lakini pia zile tabia zao, labda niseme tu kwamba unajua kuna first year, kuna vyuo vyote Tanzania vina first year, lakini kuna first year ambaye anasoma Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna tofauti ya huyo ni first year wa tofauti. Kwa hiyo
Na utofauti wake hapo unakuwa uko wapi kwa first year wa Dar es Salaam?
utofauti wake, kwanza tunajua kwamba jiji la Dar es Salaam ni jiji ambalo ni jiji kubwa na lina maisha tofauti tofauti. Na kwa sababu hiyo sasa kuna chance ya mwanafunzi kuja chuo akatimiza ndoto zake kama ataishi kwenye yale malengo, lakini kuna chance pia ya kupotea.
Ya njoo mwenyewe akili utazikuta da.
Kwa maana anaweza akajikuta ameingia kwenye mifumo ambayo sio mifumo mizuri na akapotea.
Sio sahihi.
Sasa ili asipotee, wajibu wetu sisi kama viongozi wa wanafunzi ni kuhakikisha usalama wao na kuendelea kuwajenga katika msingi ambao watatimiza wajibu wao bila kuathiriwa. Yes.
Sawa. Sasa ili la pili nitamani nimruke kidogo ndugu yangu wa TIA, right? Rais wa TIA. Niende kwa rais wa UDSM hapo, ambaye kimsingi mwanzoni ulizungumza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni ndoto ya wanafunzi wengi kusoma hapo, na chuo kikongwe pia Tanzania chenye historia kubwa sana. Moja ya kitu ambacho vyuoni hususan kwa chuo kikubwa kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni uhusiano wa wanafunzi wakati wanasoma na masuala ya siasa. Unapozungumzia mwaka wa kwanza ni kundi la wanafunzi wengi sana ambao wanaingia kwa pamoja, na inawezekana ikawa kutokana na ushawishi wa kiongozi fulani ambaye kimsingi amempita labda mwaka wa kwanza au wa pili ambaye yuko hapo, kwa sababu tu yule ni kiongozi akafuata ule mkumbo kwa sababu amezungumza. Natamani kufahamu ushawishi na uhusiano wa wanafunzi hususan kwa viongozi kama ninyi ambao pia mna ushawishi kwa wanafunzi ambao wanaingia mwaka wa kwanza, ukizingatia tunaelekea kwenye vuguvugu la masuala ya uchaguzi 24 25, ule ushawishi wa wanafunzi na viongozi sitaki kusema kutumika, lakini kujihusisha na masuala ya siasa, ambapo kimsingi sasa hivi inaonekana kama kuna kamvuto fulani hivi kamepungua vyuoni kushiriki kwenye masuala haya.
Asante sana kwa swali lako zuri ambalo umeniuliza kuhusiana na ushiriki wa viongozi katika mambo ya kisiasa. Na ukiangalia tarehe 27 ya mwezi wa 11 tunaelekea katika jambo ambalo ni jambo la kitaifa, kwa sababu tunakwenda kuchagua waliowakilishwa kutusemea sisi. Ushawishi wa viongozi hasa hasa wa chuo kama University of Dar es Salaam, kwa sababu pia sisi ni wananchi katika mtaa wetu. Nini kazi ya viongozi ama ushawishi wetu ni nini? Moja, sisi tunachokifanya kama serikali ya wanafunzi, tunawatazamisha wanafunzi, kwa sababu sisi lazima tu think critically. Hatutaki kumshawishi mwanafunzi kwa sababu anakwenda kufanya kitu ambacho ni hatima ya maisha yake. Tunachokifanya sisi ni kumueducate na kumuonyesha kwamba uko umuhimu wa yeye kushiriki kumchagua mtu ambaye atakuwa responsible wakati wote atakapokuwa chuoni, kwa sababu hata wakati wa kukata rufaa kuomba mikopo kwa mfano, anayetakiwa kusaini pale ni mwenyekiti wa mtaa. Kwa ipo haja sasa ya wanafunzi sisi kuwatazamisha na kuwaonyesha, na si kuwashawishi pengine, lakini kuwaonyesha kwamba kama sisi wasomi tunatakiwa kwenda kupima sera na nini sisi tukifanye kama viongozi. Lakini kuna jambo umelisemea kuhusiana na mahusiano. Moja ya kazi kubwa kama serikali ya wanafunzi tunayoifanya, mwanafunzi kuingia katika mahusiano. Moja, ukiwa chuo kikuu Tayari ni mtu aliyepevuka kiakili, anajua nini akifanye na kipi asikifanye. Lakini nini tunakifanya? Tunahakikisha kwamba mwanafunzi kitu cha kwanza ajue ndoto yake ni nini, kwa nini yupo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ama yupo katika chuo cha NIT. Kwa maana hiyo ndoto inamfanya mwanafunzi awe na consistency na kujua nini kimemleta mahali fulani. Tunakubali na kuthibitisha kwamba muda mwingine mahusiano imekuwa ni changamoto kwa wanafunzi, yanawatoa kabisa katika mstari. Lakini moja ya kazi ya serikali za wanafunzi, sisi tunawatazamisha kuhusiana na ndoto. Nini wazazi wamemtuma, nini ndoto yake, anataka awe nani baada ya miaka 3, miaka 4 hadi 5 anapokuwa hapo chuoni.
Mimi kipindi fulani hivi chuo, serikali za wanafunzi ambao ninyi ndio marais, mara zote nyinyi huwa mnatazamwa kama puppets, vibaraka, mpo kwa ajili ya kusave interests za utawala. Ni mara chache sana rais akasimama na wanafunzi, bana rais hivi na hivi, na wakati mwingine upo tayari hata kuwachoma vitu visiende. Matokeo yake sasa perception iliyotengenezwa ni kwamba serikali za wanafunzi hazipo kwa ajili ya wanafunzi, bali zipo kwa ajili ya walimu, utawala kule juu. Na ninyi mnapata favor nyingi sana, kwa sababu kwanza mnalipwa, zikitokea semina watu wanakula mwewe mbele. Ni mara chache sana huyu rais akaja akasimama na mwanafunzi, mara chache sana. Hii dhana mnaiepuka vipi? Kwamba ninyi hampo kwa ajili ya matatizo ya wanafunzi, mkishapata tu kule juu, nyinyi kiukweli mnadili tu na utawala. Principal amesemaje? Mkopo bumu atasaini mwezi ujao hapo. Wala nyinyi hamna muda wa kupigana. Ngoja bumu itasaini vipi mwezi ujao, haiwezekani. Wanafunzi tugomeni. Hatujawahi kusikia hivyo.
Labda tuanze na rais wa IFM.
Tena uanze tu kaka. Umependeza sana na suti yako. Naambia ndugu zenu video zote mtazipata huko, wapambe wa marais, sawa. Video zote mtazipata, msijali, zikiwa zimeeditiwa vizuri kabisa. Picha kila kitu mtapata, msijali. Twende Mheshimiwa Rais.
Sawa sawa. Asante sana kaka kwa swali lako.
Ni vibaraka?
Hapana. Serikali za wanafunzi au ama marais wa serikali za wanafunzi si vibaraka. Kwa maana ya kwamba kwanza tukiangalia kwa dhana ya kwamba tunaitwa ni serikali ya wanafunzi, inamaanisha kwamba sisi tuko kwa ajili ya maslahi ya wanafunzi.
Kuitwa serikali ya wanafunzi. Mnaweza mkaitwa tu.
Of course hicho kitu kinatokea, lakini inatokana na kwamba huyo mtu mlemweka au mtu aliyeanzisha ile vuguvugu au namna kwamba anasema yeye anataka kuwa kiongozi alikuwa na nia gani. Nikichukulia mathalani kwa namna nyingi tunavyoonekana kwamba sisi viongozi huwa kabla ya kuchaguliwa tunapokuwa tunafanya campaigns na kadhaa, mara nyingi sana huwa tunakuwa na vitu vingi ambavyo watu wanaviita kama propaganda. Lakini mwisho wa siku inachukuliwa kwamba baada ya kupata madaraka huwa tunasahau vyote hivyo. Na mara nyingi of course zinatokea sana kwa watu wengi, lakini katika namna ya kipekee ni kwamba lazima kwanza ujiangalie kama kiongozi, kwa sababu dhana ya kiongozi inakuja kutokana na influence au ushawishi kwa watu. Yaani kwamba kuna kitu fulani sitaki kuwa kama kiongozi tu ili mradi kama kiongozi ambaye nipo kama nipo bila kuwa na ushawishi wa wanafunzi. Ushawishi wa wanafunzi unatokana na mimi ninavyoishi vizuri na hao wanafunzi, lakini pia namna ambavyo ninaweza kuwatumikia. Namna ya kusema kwamba kama ni vibaraka, nafikiri ni tafsiri mbaya au tafsiri ambayo haiko sahihi. Kwa sababu gani? Sisi serikali za wanafunzi tupo kwa ajili ya wanafunzi, lakini overseer au tuseme mtu ambaye tukiwa na shida yoyote kabla ya kwenda level yoyote tunaenda kumfuata kwanza, ni lazima management au management ya chuo, kwa kumaanisha kwamba kuna mkuu wa chuo na watu ambao tunafanya nao karibu kazi kama mshauri wa chuo wa wanafunzi ambaye ni dean of student. Kwa hiyo kama kuna zile shida za haraka ambazo tunahitaji sisi kama wanafunzi kuweza kutatuliwa, hatuwezi kutoka nje ya chuo wakati kuna watu ambao tunaita walezi wetu, wazazi wetu, ndio ambao tunafanya nini, tunaenda kupeleka hizo matatizo mbalimbali. Kwa dhana hiyo maybe wanafunzi wengi au watu wengine wanaweza kuchukulia kwamba sisi ni vibaraka, lakini kwa namna ya kipekee hamna point ya ubaraka.
Sawa. Na hapo swali langu la pili, au sio bwana Mheshimiwa Rais? Kuna zamani Mfano IFM ulikotoka, ametoka mzee wetu Mafuru, Mwenyezi Mungu amjalie heri, anakoenda amjalie pepo, amefariki sasa hivi, lakini alikuwa ni mmoja kati ya wasomi wakubwa sana kwenye nchi yetu. Nafikiri amepita IFM, fanya kazi kubwa sana. Brother hapo, Mheshimiwa Kikwete alikuwa rais kama wewe, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. NIT pale mmetoa wasomi wengi sana kwenye nchi. Kampala wataalamu mbalimbali, afya sana sana pale, sana sana. Napafahamu vizuri sana, washikaji zangu wamesoma pale. Brother hapo TIA vitu safi. Zamani walikuwa wanatoka wanasiasa wengi wametokana na hizi serikali za wanafunzi. Watu walikuwa wanafanya siasa za kweli kweli yani. Unakuta huyu mlengo wake ni Chama cha Mapinduzi, huyu mlengo wake ni Chadema. Kuna wanafunzi ambao wana kadi za Chadema, kuna wanafunzi wana kadi za Chama cha Mapinduzi, CUF, sijui NCCR Mageuzi, na watu wanajulikana kabisa yule mlengo wake ule. Chaso kwa mfano Chadema au UVCCM, sisi tutampitisha huyu mtu wetu, rais wetu atapita kwa mlengo huu. Chadema sasa huyu ndo rais wetu atapita kwa mlengo huu. Hivi ile fursa ya siasa za vyama vile vyuoni zipo, na ninyi ni moja kati ya wanachama wa hivyo vyama, au ninyi hampo bana, chama changu siri yangu bana? Siasa zile kuanzia sababu tunaenda uchaguzi wa serikali za mitaa, siasa zile, yani siasa vyuoni zipo kama zamani, kama watu wanaenda kwa mlengo wa chama, au sasa hivi kila mtu apambane mwenyewe?
Mlengo wa TIA naona hujazungumza.
TIA.
Yes, yes, siasa zipo. Hatukatai.
Wewe upo chama gani?
Mimi ni
Watu wametamani kujua tena jina lako, Mheshimiwa Rais.
Jina lako.
Yes, mimi jina langu naitwa Chazi Taisamo Masero.
Wewe upo chama gani Mheshimiwa Rais? Tu chama gani cha siasa?
Nitakwambia.
Hapa hapa yani utasema hapa hapa au utasema nje? Unajua chama si dhambi.
Kama unaona ugumu pia
una ugumu wa kusema chama chako.
Sio ni ugumu kwa sababu Mimi ni CCM.
Upo chama gani Mheshimiwa Rais? CCM sawa.
Yes.
Na ninyi wewe upo chama gani Mheshimiwa Rais?
Chama cha Madagascar.
CCM. Mheshimiwa Rais hapo?
Mimi naweza kusema kwamba
Mike
Mike hiyo hapo. Upo chama gani Mheshimiwa Rais?
Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Rais hapo?
Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Na Mheshimiwa Rais pale?
Naam, mimi pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa ninyi wote ni CCM.
Mbona kama huku muone ndugu nani?
Mheshimiwa Samahani.
Hebu geuka kidogo.
Upo chama gani mheshimiwa?
Naam, mimi nipo Chama cha Mapinduzi.
CCM. Kwa marais wote wako CCM.
Jamani.
Umeelewa?
Subiri.
Of course ni
Subiri kakaangu. Samahani, naomba niweke mambo wazi. Waheshimiwa marais wamejitambulisha pamoja na vyama vyao. Vyama vyao walivyojitambulisha navyo havihusiani kabisa na rangi ya shati langu nililolivaa.
Wala hata hamna shida Aziza.
Maana mnamjua mtu hapa
Lakini pia mimi nataka kuongezea, wakati wanakwenda kugombea, naamini walipewa nafasi ama uongozi kulingana na sera zenu na kwenye sio msimamo wa chama pengine ambavyo mmevitaja, si ndio maana yake mnakwenda kusimamia misingi ya ile ambayo mmeinani. Haya, tuendeni kwenye swali la Farhani.
Ile sasa kwa mfano nyinyi wote hapa ni CCM. Wale Chadema, ACT, NCCR, CUF wana haki ile ya kufanya siasa ama ndo ile siasa hairuhusiwi vyuoni ikiwa wewe ni mpinzani?
Siasa zipo lakini za chini chini. Kwa mfano sisi TIA hizo zipo, Chadema na nini, CCM na nini, tunazisikia, lakini siasa
Unazisikia tena rais?
Mheshimiwa Rais, mic yako iko on?
Yes, ipo on. Lakini siasa chuoni hatu encourage siasa chuoni. Tunapokuja tunakuwa kama neutral. Kwamba sisi tunaenda kuwania nafasi Wanafunzi.
ya urais. Mpo neutral, yani hamna vyama.
Yes.
Kwamba tunaenda kugombea.
Yes. Tunaenda kugombea nafasi za uongozi katika
chuo husika. Kwa mfano mimi TIA. Siendi kama kwamba mimi CCM ninaenda kuwania nafasi ya urais.
Kugombea.
Urais.
Hapana, mimi ninaenda kwa interest za wanafunzi.
Ndio.
Kwa hiyo yamkini akatoka Chadema, akatoka ACT, akatoka wapi?
Interest ni wanafunzi.
Unless ni interest tu ya wanafunzi. Wanafunzi hawa wanamkubali, basi watamchagua kwa namna wanavyoona wao kwamba anaweza kuwatumikia kwa maslahi yao binafsi.
Kuna vitu vile ambavyo kwenye hiko ambacho umekizungumza natamani kuvifahamu.
Ndio.
Tukianza na kamishna, tutakupa nafasi na tutazungumza, lakini tukianza na rais wa TAA,
Naam.
I mean NIT. Siasa haipewi nafasi kubwa, lakini Farhan amezungumza kuhusiana na rais kuwa sehemu ya kutetea maslahi ya wanafunzi.
Yes.
Miaka kadhaa nyuma tulikuwa tunashuhudia migogoro ya mara kwa mara kwenye vyuo vikubwa, na migogoro kweli kweli, yani migogoro kwa maana ya kwamba migomo, yani unasikia kwenye asubuhi unaamka kwenye magazeti, bwana serikali ya wanafunzi ikiongozwa sijui na kiongozi gani wamefanya mgomo mkubwa mpaka kauli za viongozi wa nchi zinazungumzwa. Sasa hivi ile hatuioni. Pengine kwa nini hatuioni? Hakuna hatuombei vitu watu wagome, lakini hakuna changamoto ama kuna njia nyingine ya kutafuta mbadala wa mazungumzo. Tuanze na ndugu yangu wa TIA hapa, rais, karibu.
Yeah, asante sana. Mimi rais wa NIT.
NIT kabisa.
Chuo cha ndege.
NIT Mabibo hapo.
Koti lina sadiki yaliyomo kabisa.
Jirani zangu wa Mabibo pale, watu safi sana.
Naam, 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 naam. Naam, asante sana kwa swali zuri, swali lenye kujenga pia. Kutokuwepo kwa migomo kwa kipindi hiki kwanza inachangiwa na wanafunzi sasa hivi wanapata boom kwa wakati, lakini pia naweza kupa tu takwimu kidogo. Kwa mwaka 2015 wanafunzi 58,000 walikuwa wanapata boom, kwa maana kwamba hela za kujikimu. Lakini mpaka hivi sasa 2024-25 wanafunzi zaidi ya 80,000 wanapata boom, hela za kujikimu. Lakini pia kuna Samia Scholarship na pia anapata kwa muda sahihi, kwa maana kwamba mwanafunzi anajua anakuja chuoni hana hela ya kulipia labda ada, anajua bia asaini ndo alipe nini, alipe ada. Kwa hiyo hiyo changamoto haikutokea kwa sababu anajua tayari mimi tayari na nini, nina boom langu ambao ni asilimia ngapi kutokana na asilimia yake mwanafunzi ambao anakuwa amepata. Lakini pia tunaweza kuangalia pia sasa hivi kuna wanafunzi wale wa diplomas pia wana mikopo na wao kwa sasa hivi. Kuna baadhi ya kozi ambazo zilikuwa zimeanza lakini sasa hivi wameongeza zaidi ya kozi. Kwa hiyo changamoto zitokee wapi? Lakini pia tunaweza kuangalia pia kuna Samia Scholarship sasa hivi zipo chuoni, baadhi ya vyuo vyote Tanzania nzima vyote vina hiyo opportunity ya kupata Samia Scholarship kwa wanafunzi. Sasa mwanafunzi ataopti kufanya nini kama tayari kila kitu anakipata, anakula, labda tu ataanza kwa migomo mingine tu, labda mambo ya kubeti, ataanza mambo ya Simba na Yanga, lakini kwa hili jambo yenyewe hakuna changamoto hiyo. Ndio maana sasa imepungua zaidi.
Kamishna, kutokana na majibu ya rais wa NIT, ninyi mkiwa ni sehemu ya mwamvuli wa kukutanisha vyuo hivi vyote kwa pamoja.